Hapa nimekusogezea kikosi cha Young Africans kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Hiki hapa ndio kikosi cha kwanza kabisa katika kile kikosi ambacho kitakuwa hatari chenye maangamizi, kikosi cha mauaji tunasema. Basi hapa kuna kikosi ambapo golini goalkeeper ambaye anapewa wasaa kuweza kuaminiwa moja kwa moja Diarra. Goalkeeper huyu ni miongoni mwa goalkeeper wakubwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Katika upande wa namba hii sabu ambao wataweza kusaidizana naye endapo ikitokea shida yoyote, Diarra basi ataweza kukaa pale Msheli au Bakari Komeni, au ndio magolikipa ambao watakuwa na msaada kwa upande wake, ila yeye ndiye ana majukumu mikoba ya golikipa namba moja. Kwa upande wa safu nzima ya beki hapa tunajua ni wale wale wakina Baka Jobu, lakini msimu ameweza kuongezeka Chadrack Boka akisaidizana na wachezaji hawa. Katika upande wa safu nzima ya ulinzi katika zile namba ambapo namba 3 atacheza Chadrack Boka, alafu namba 2 atacheza Yao, alafu namba 5 atacheza Jobu, alafu namba 4 atacheza Baka. Alafu katika upande wa namba 6 tutamuona Aucho kama kawaida akiwa kama kiungo wa kati. Basi namba mwingine atakacheza namba mwingine atakuwepo pia ni Pacome Zouzoua ambaye atacheza namba 8. Alafu pia kikosi hiki kwa msimu huu tutakuwa na Max pia Nzengeli ambaye atacheza namba 7, alafu Aziz Ki atacheza namba 10, alafu Chama atacheza namba 9. Hiki ni kikosi cha mauaji kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Hapo unaweza kuona namna gani ambavyo kikosi hiki kimejaa na kipo vyema kabisa kuendelea kukipiga kwa msimu mpya huu wa mwaka 2024. Kumbuka ameweza kufanya usajili kuweza kuwaongeza baadhi ya wachezaji, ambapo baadhi ya hawa wachezaji watakuwa na mabadiliko katika vikosi mbalimbali. Nimekuandalia kikosi ambacho cha msimu mzima kitakachokuwepo ambacho kitakuwa kina rotate. Nimekuandalia video hiyo ipo hapa hapa Jebison Paul TV. Hapa nimekusogezea kikosi cha kwanza ambacho mara nyingi kitakuwa kinapendelewa. Endapo kikifanyiwa mabadiliko itakuwa ni mabadiliko machache sana katika kikosi hiki ambacho tutakuwa tunaona tu wachezaji mmoja tu labda anatoka, labda Nzengeli anapotea pale, labda Chama anapotea katika upande hii namba 7 na namba 11, hawa ndio watakuwa wanafanyiwa mabadiliko. Lakini kuna wachezaji ambao watakuwa na namba zao muhimu sana. Hapa nikiwataja kama vile wakina Baka, wakina Job pamoja na Diarra, hawa watakuwa na namba ambazo ni za kila siku, watakuwa wanapata wasaa kuweza kuingia sana katika michezo mbalimbali.